Tena kwa ibada fupi ukiletewa na Reverend David Isanda kutoka hapa Deliverance Church, Fountain of God's Love. Karibu uambatane nasi kwa muda mfupi, tusikie neno la Mungu, tupate kubarikiwa pamoja. Kumbuka Biblia inasema kwamba mwanadamu hataishi kwa mkate peke yake, bali kwa kila neno litokalo kwa kinywa cha Mungu. Asubuhi ya leo ningependa ufahamu kwamba neno la Mungu litatuwezesha kwenda hatua ingine, na asubuhi ya leo tutatazama kuhusu habari njema za ufalme wa Mungu. Katika kitabu cha Luka 4 mstari wa 18 Yesu anasema, Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa sababu amenipaka mafuta niwahubirie maskini habari njema. Yesu aliwezeshwa kuhubiri habari njema kwa maskini kwa sababu alikuwa amepakwa mafuta kuwahubiria habari njema. Na habari njema hapa hasa inamaanisha nini? Habari njema inamaanisha kwamba mwanadamu anaweza kupata uzima wa milele kupitia toba katika jina la Yesu. Mwanadamu anaweza pata ulinzi wa kiungu. Mwanadamu anaweza pata Mungu akikutana na mahitaji yake kiungu. Mungu anaweza kukutana na mahitaji yako. Mungu anaweza kukupa furaha, furaha, amani na utulivu. Mungu anatembelea watu wake. Wakati Mungu anakutembelea, wakati Roho wa Mungu anatembelea watu wake na analeta hali utaratibu katika hali ambapo hakuna utaratibu. Analeta tumaini mahali ambapo hakuna tumaini. Hiyo ndio habari njema. Habari njema ni kufahamu kwamba tuna uzima tele kulingana na kitabu cha Yohana mlango wa 10 mstari wa 10. Biblia inasema kwamba mwizi ambaye ni shetani ni kuiba, kuua na kuharibu, lakini Yesu alikuja tuwe na uzima tele. Habari njema ni kwamba tuna uzima tele kupitia Yesu Kristo, na unaweza kuwa na uzima tele ukiwa na Yesu Kristo. Hiyo ndio habari njema. Sasa hii habari njema Yesu anasema kwamba inahubiriwa kwa maskini. Tumepewa nguvu ya kuhubiria maskini siku kama hii, wakati kama huu. Sasa maskini hapa inamaanisha nini? Maskini hapa haimaanishi kukosa mali, haimaanishi kukosa pesa, haimaanishi kukosa rasilimali zinazoonekana. Maskini hapa inamaanisha umaskini wa kiroho kulingana na kitabu cha Mathayo 5 mstari wa 3. Yesu anafunza na kuambia watu kwamba heri maskini wa roho, kwa sababu ufalme wa Mungu ni wao. Umaskini wa roho unamaanisha kwamba mtu hana utajiri wa umaskini ndani ya moyo wake, hana utajiri wa dhambi ndani ya moyo wake, hana utajiri wa mambo ambayo haimpendezi Mungu ndani ya moyo wake. Moyo wake hauna starehe kwa mambo ambayo yanamchukiza Mungu. Moyo wake hautulii na haustareheki kwa mambo ambayo yanamchukiza Mungu, bali Moyo wake unahuzunika wakati anatenda dhambi. Moyo wake unagairi na kuhuzunika wakati anatenda dhambi. Huyo ndio maskini wa roho, yule ambaye hajajaza vitu ndani ya moyo wake ambavyo havimpendezi Mungu. Huo ndio moyo ambao una nafasi ya kupokea habari njema za ufalme wa Mungu, moyo ambao una njaa na kiu ya kufanya mapenzi ya Mungu. Kulingana na kitabu cha Zaburi, Zaburi 42 mstari wa kwanza, Biblia inasema kwamba kama ayala ayatamanivyo maji, nafsi yangu inakutamani Bwana. Hiyo ama huo ndio moyo ambao una umaskini, umaskini, umaskini wa dhambi, haja ya kumhitaji Mungu. Na katika kitabu cha Mathayo 10 mstari wa 7 na 8, Biblia inasema kwamba Yesu anawaambia wanafunzi wake wanapoenda kuhubiri Injili, wahubiri ujumbe huu, ufalme wa Mungu umekaribia. Alafu waponye wagonjwa, waponye wenye ukoma na wafufue wafu. Wakati nguvu za Mungu zinadhihirika, wagonjwa wanapona, magonjwa yanaondoka, wenye ukoma wanapona. Ukoma hapa inaakilisha magonjwa ambayo hayana tiba, ambayo leo yametesa watu wengi. Magonjwa kama Ebola, magonjwa kama Corona, magonjwa kama HIV na magonjwa mengine. Habari njema ni kwamba wakati ufalme wa Mungu unadhihirishwa, magonjwa hayo yanaacha watu. Mamlaka hayo magonjwa yanashindwa na mamlaka na nguvu ya ufalme wa Mungu. Na katika kitabu cha Mathayo 9 mstari wa 35 inasema kwamba Yesu alitembea vijijini na mijini akihubiri habari njema ya ufalme wa Mungu na akiponya kila ugonjwa na maradhi na akitoa mapepo ama akifukuza mapepo kutoka kwa maisha ya watu. Ufalme wa Mungu unapodhihirishwa, mapepo yanawatoka watu, watu wanawekwa huru, laana zinavunjwa, watu wanafunguliwa, magonjwa yote yanaondolewa, nguvu zao zinaharibiwa. Magonjwa yote yanayosumbua watu siku ya leo tutaomba yaache watu, watu wafunguliwe. Yesu Kristo, Biblia inasema kwamba alitiwa mafuta ili awaponye wote ambao waliteswa na shetani, kwa sababu Mungu alikuwa na yeye. Aliwafungua wote, aliponya wote, alitimua mapepo, watu wakawekwa huru. Wakati ufalme wa Mungu unadhihirika, watu wanafunguliwa, wanawekwa huru. Na mpendwa, ili uhisi nguvu za ufalme wa Mungu, ili ufalme wa Mungu udhihirishwe ndani ya maisha yako, unahitaji kutoba kulingana na Mathayo 3:2. Yohana Mbatizaji anapaza sauti jangwani akisema, tubuni basi, kwa sababu ufalme wa Mungu umekaribia. Na Yesu anasema katika kitabu cha Mathayo 4:17, tubuni kwa sababu ufalme wa Mungu umekaribia. Ili tupate tumaini la uzima wa milele, unahitaji kutubu Ili umpokee Yesu ndani ya maisha yako na ili ufalme wa Mungu uanze kudhihirishwa ndani ya maisha yako mpendwa, kwa sababu ufalme wa Mungu unadhihirishwa na nguvu na mamlaka, na watu wanawekwa huru na watu wanafunguliwa. Ningependa niombe na wewe sasa hivi, kama hujampokea Yesu kama mwokozi wako, unaweza omba ombi hili fupi, umkaribishe Yesu au mwokozi wa maisha yako. Mpendwa, sema tu: Bwana Yesu Kristo, nionee huruma na kualika uingie ndani ya maisha yangu, nisamehe dhambi zangu, ufalme wako udhihirishwe ndani ya maisha yangu. Katika jina la Yesu nimeomba, amen. Ningependa tu niamini na wewe kwa ajili ya shida ambayo unapitia, labda wewe ni mgonjwa, na pia kwa ajili ya wale ambao ni wagonjwa pale hospitalini. Labda kuna mtu unajua ni mgonjwa mahututi, ako ICU ama ako pale hospitalini. Na pia tuombee wale ambao wameathiriwa na corona katika nchi yetu na katika nchi zingine. Tuamini, tuombe. Baba, katika jina la Yesu, wewe ndio mponyaji wetu. Kwa mapigo ya Kristo tumepona. Ulituma neno lako, neno lako likaponya. Sasa hivi umetuma neno lako Bwana liponye. Tunaomba kwamba tunakubaliana, mpendwa anapona sasa katika jina la Yesu. Magonjwa ya kifua yanamwacha, magonjwa ya tumbo yanamwacha, magonjwa ambayo yameshambulia mwili yanamwacha sasa kwa mamlaka ya ufalme wa Mungu katika jina la Yesu. Tunakubaliana sasa hivi wale ambao ni mahututi hospitalini wanafunguliwa katika jina la Yesu. Wale ambao wameathiriwa na korona, tunakubaliana nao pale hospitalini, tunakubaliana na yule ambaye anakubaliana na mimi sasa, wanafunguliwa katika jina la Yesu. Uhai wa hivyo virusi, uhai wa hiyo bakteria inachomeka, inaharibiwa, wanafunguliwa, wanaenda nyumbani, wanasherekea Yesu. Katika jina la Yesu tumeomba tukiamini. Somebody, mtu aseme amen. Mungu akubariki sana mpendwa, popote pale ulipo, endelea kufurahia Yesu, endelea kumpenda Yesu, endelea kumtumikia Yesu na utaona ushindi wa Yesu. Mungu akubariki sana unapoendelea kutafakari neno lake. Amen.